Sifu Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kutoka Kanisani. Leo hii ninakuletea masifu ya jioni ya kwanza, ikiwa ni maandalizi ya kumsimika askofu mpya wa Jimbo Katoliki Moshi, Askofu Ludovick Minde. Mtazamaji, masifu haya yanafanyika katika kanisa kuu la kiaskofu la Jimbo Katoliki Moshi, kanisa la Kristo Mfalme, na yataongozwa na askofu wa Jimbo Katoliki Mbulu, Askofu Lwageni. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nikukaribishe tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Mimi ni Sara Pelaji.
Ee Mungu uliye mchungaji wa milele wa waamini, wewe unalisimamia kwa hekima nyingi kanisa lako na kulitawala kwa mapendo. Tunaomba huyu mtumishi wako Askofu mteule Ludovick Joseph Minde uliyemweka tusimamie sisi taifa lako, umjalie aliongoze kundi lako kwa niaba ya Kristo, afundishe imani ya kweli, awe kuhani wa ibada takatifu na mtumishi mwenye madaraka. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele.
Mungu uje kutusaidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Atukuzwe Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana katika kuungana na Kristo ametubariki kwa kutujalia zawadi zote za kiroho mbinguni.
Wapendwa katika Kristo, jioni hii tupo hapa katika vijilia sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na baba mlishi wa Yesu. Pia jioni hii tunamkaribisha na kumwombea baraka za Mwenyezi Mungu mchungaji mkuu wa jimbo hili, Mwashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde. Tunamtolea Mwenyezi Mungu shukrani, tunamtolea Mwenyezi Mungu masifu kwa sababu ya zawadi hizi. Kwa zawadi ya Mtakatifu Yosefu ambaye katika kanisa ni mwombezi wa familia ya Mungu, na kwa zawadi ya Mwashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde ambaye ameteuliwa kuwa mchungaji mkuu wa familia hii ya Mungu, Jimbo Katoliki la Moshi. Sema Yosefu ni zawadi katika kanisa, zawadi kwa familia ya Mungu kwa sababu nyingi, lakini naweza kutaja chache. Kwanza, alishiriki kwa uaminifu safari ya ukombozi wetu. Aliishi kwa imani thabiti, kwa haki, akiwa mwenye moyo safi, kwa utii na unyenyekevu, bila majivuno ya aina yoyote. Katika nyakati ngumu alikuwa mvumilivu na alibaki kuwa mlezi mwaminifu na mwenye mapendo makubwa kwa Mungu muumba wake na kwa familia yake. Kwa kadiri ya maandiko matakatifu, soma Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 24. Yosefu anaonekana kishiriki na Mama Maria safari ya ukombozi hatua kwa hatua kadiri Mwenyezi Mungu alivyomshirikisha, na hasa tangu alipopokea yale maelekezo kwamba ampokee Mama Maria Mtakatifu. Yosefu alibeba mpango wa Mwenyezi Mungu, mpango ambao ulifanyika kwa njia ya Mama Maria, na akaendelea kuruhusu upitie katika mikono yake kadiri Mungu mwenyewe alivyopenda kuongoza. Aliyopokea yote kwa imani. Hii ni pamoja na hata yale ambayo ni magumu kuelewa. Kwa mfano, Mungu wa mtoto Yesu. Binadamu wake ilikuwa rahisi kuelewa, lakini umungu ni jambo la pekee. Na changamoto zingine za nyakati alizivuka, akawa mtakatifu. Kwa hivyo ni mwombezi, hivyo ni zawadi na baraka kwa kanisa. Katika hali yake ya unyenyekevu, amekuwa tayari kuendelea na mpango wa Mwenyezi Mungu na kukubali kama baba mlishi wa Yesu Kristo. Yosefu amechukua wajibu wa mchumba kwa unyenyekevu, na baadaye wajibu mkubwa zaidi wa kuwa baba mlezi wa Kristo, yaani mwana wa Mungu. Huu ni wajibu ambao unakutana na fumbo la umwilisho ambao unaeleweka zaidi kwa anayeamini tu. Yosefu alikuwa imara katika imani. Kwa hivi kwa haya, hasa kwa imani hii, ni zawadi kwa kanisa. Haya ni machache tu kati ya mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka kwa huyu Mtakatifu Yosefu ambaye anasema ni zawadi na ni mwombezi wa familia ya Mungu. Ndugu zangu, jioni hii tumuombe Mwenyezi Mungu apokee sala zetu sisi familia yake, kusudi nasi kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu tuweze kuishi imani yetu kwa uaminifu na hasa kwa kuwajibika vizuri kadiri ya nafasi zetu, kubeba na kulinda mpango wa Mwenyezi Mungu ambao unahusu wokovu wetu, na hasa tukifuata mfano wa Baba Mlishi, mfano na pia mfano wa ile familia takatifu katika ujumla wake. Nimesema mafanikio ya Yosefu katika kutimiza wajibu wake yalisukumwa hasa na uaminifu wake ule wa kujali maelekezo ya Mwenyezi Mungu.
Wa kujali sauti ya Mwenyezi Mungu, yaani kumcha Mwenyezi Mungu moja, lakini la pili ushirikiano na familia, ule ushirikiano wa kifamilia. Ndivyo tunavyoalikwa na sisi au tunavyohimizwa kama familia ya Mwenyezi Mungu katika ujumla wetu, tuweze kumshirikisha kila mara Mwenyezi Mungu kusudi kwa ushirikiano wetu na mshikamano wetu wokovu wetu uweze kutimia. Kiendelea kusoma aya zinazofuata baada ya sehemu ya somo ambalo tumesikia, Mtume Paulo anahimiza kuwa kila mmoja katika muundo wa familia, awe mlei, awe mtawa, awe padri, awe askofu, awe kiongozi yoyote, anapaswa kutimiza wajibu wake kikamilifu ili kuendeleza amani na ustawi wa jumuiya. Kwa namna ya pekee jioni hii tumuombe Mtakatifu Yosefu asindikize sala zetu kwa Mungu kwa ajili ya huyu baba yetu ambaye ni kuhani, nabii, ni mchungaji mkuu wa familia hii ya jimbo la Moshi, Mhashamu Baba Askofu Ludovick Joseph Minde, ili akiwa na afya aendelee kujaliwa sifa na fadhila kama za Mtakatifu Yosefu, awe na bidii kama yake, abebe kwa uaminifu mpango wa Mwenyezi Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, awe baba hodari wa jimbo kama Mtakatifu Yosefu alivyokuwa hodari, na yeye pia awe baraka na zawadi kwa taifa hili la Mungu. Kama baba, kwa neema za Mwenyezi Mungu na kwa karama na vipaji alivyojaliwa, aongoze familia yake mpya kwa mapendo. Kwanza kama baba mlishi, aweze kulisha na kutakatifuza familia yake kwa neno la Mungu na kwa sakramenti takatifu. Pili, kama mlezi na kama mtetezi wa familia, aweze kuendelea kuitetea familia, kuilea familia kwa sala na mafundisho sahihi, ili familia yenyewe iendelee kuzaa na kukua ikiwa salama. Kwa kupitia kwake daima ukweli wa kinabii uiweke huru familia ya Mwenyezi Mungu. Tatu, kwa moyo wa kibaba aweze kuwa mchungaji tena na kiongozi wa njia iendayo kwenye utakatifu. Awe zawadi na baraka na aendelee kubaki hivyo kama zawadi na baraka. Lakini kwa upande mwingine, sisi wengine familia ya Mungu katika makundi yetu, mapadre, watawa, waamini, kwa umoja na mshikamano wetu tunatakiwa kuwajibika ili pia tuwe kwake zawadi na baraka, aweze kufanikiwa kutimiza yale anayotakiwa kutimiza kwa kusukumwa au kwa kusaidiwa na vile vile kwa kufarijiwa na yale mema yanayotokana na umoja na mshikamano wa wengine. Mwisho, wapendwa ndugu zangu, wote kwa pamoja siku hii tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu neema ili tuweze kutunza hazina ya imani ambayo tumeipokea kutoka kwa mitume, kama Mtakatifu Yosefu alivyofaulu kutunza hazina ya ukombozi wetu. Tuweze kuwaaminisha watu ukweli ambao sisi wenyewe tunausadiki. Tuweze vile vile kuwavuta wengine kwa maadili ambayo yanadhihirisha uchaji wetu kwa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kusaidia kwa mafundisho ambayo yanaendelea kujenga ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sala yetu siku zote iwe ni ufalme wa Mungu ufike duniani na mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi Askofu Ludoviki Joseph Minde, Kwa imani thabiti ninasadiki na kuungama yote na kila moja ya yale yaliyomo katika kanuni ya imani, yaani nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume. Naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi. Nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Aidha, kwa dhati kabisa nakiri na kushika mambo yote ya pamoja na kila mmoja peke yake yanayohusu mafundisho ya imani na desturi ambazo zimeamriwa na kanisa kwa maamuzi rasmi au yaliyoagizwa na kutangazwa na ualimu wa kawaida wa kanisa au yale yanayotolewa na kanisa lenyewe, hasa mitaala, fumbo la kanisa takatifu la Kristo, sakramenti zake, sadaka ya misa takatifu na ualifa wa Baba Mtakatifu Askofu wa Roma. Mimi Askofu Ludoviki Joseph Minde niliyeteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Moshi, nitakuwa daima mwaminifu kwa Kanisa Katoliki na kwa Askofu wa Roma, ndiye mchungaji wake mkuu, tena wakili wa Kristo, khalifa wa Petro mtume katika ukuu wake. Nitakuwa pia mwaminifu kwa urika wa maaskofu. Nitajali utekelezaji huru wa mamlaka makuu ya Papa kuhusu kanisa ulimwenguni kote. Tena nitajibidisha kuhifadhi na kupigania haki na madaraka yake hayo. Nitazitambua na kuzilinda haki na nyadhifa za wajumbe wa askofu wa Roma, kwa maana hao huwakilisha nafsi ya mchungaji mkuu mwenyewe. Nitajitahidi kwa bidii kubwa kuzitekeleza kazi walizokabidhiwa maaskofu, yaani kulifundisha taifa la Mungu, kulitakatifuza na kuliongoza. Hayo nitafanya nikiunganika na kichwa cha urika wa maaskofu, nikiunganika pia na maaskofu wengine wote katika umoja wa hierarkia. Nitaulinda umoja wa kanisa ulimwenguni. Kwa hiyo nitajishughulisha kwa bidii Ili hazina ya imani tuliyoipata kutoka kwa mitume itunzwe safi na kamili. Nitatunza pia ukweli ulio wa lazima kusadikiwa na kutekelezwa kimaadili. Huo ukweli nitauangalia ufundishwe na uelezwe kwa wote kama anavyoeleza Mwalimu Mama Kanisa. Lakini waliopotoka katika kazi nitawaonyesha moyo wangu wa kibaba na nitatumia misaada yote mpaka waufikie ukamilifu wa ukweli Katoliki. Nitajiwekea Kristo, kuhani mkuu wa milele, mbele ya macho yangu kama mfano wangu. Nitaishi kiaminifu na kitakatifu. Tena nitautimiza utumishi wangu niliokabidhiwa jinsi hii, hata nionekane kielelezo kamili cha kundi langu, niweze kuwaimarisha waamini katika njia ya ukamilifu wa Kristo. Nitahifadhi nidhamu inayohusu kanisa kwa ujumla na nitasisitiza kwa busara yote ili sheria zote hasa zile za kitabu cha sheria za kanisa zishikwe. Papo hapo nitaangalia daima ili mazoea mabaya yasijijenge, hasa kuhusu utumishi wa neno na kuhusu maadhimisho ya sakramenti. Nitashughulikia kwa uangalifu mali ya kanisa, hasa mali ile iliyowekwa kwa kuendesha ibada takatifu na ile kwa ajili ya riziki ya makleri na ya watumishi wengine wa kanisa. Nitatunza pia kwa bidii mali iliyotolewa kuendeshea utume na matendo ya huruma. Katika kutekeleza mujibu niliyokabidhiwa, nitawatendea kwa upendo wa pekee mapadri na mashemasi wote, maana hao wamewekwa kuwasaidia maaskofu. Watawa waume kwa wake watapata upendo kwa vile nao ni wasaidizi wa maaskofu. Vivyo hivyo nitajishughulisha sana kustawisha miito mitakatifu ili mahitaji ya kiroho ya kanisa yapatikane inavyotakiwa. Nitaitambua na kuikuza hadhi ya waumini walei, kwa maana wana sehemu yao ya pekee katika utume wa kanisa. Naam, nitavitunza kwa jitihada kubwa vyama vilivyoundwa kuhifadhi na kuendesha utekelezaji wa habari njema kwa mataifa. Niitwapo kwenye mitaguso au kwenye shughuli nyingine za shirika, nitahudhuria isipokuwa nimezuiliwa au nitaitikia itakiwavyo. Wakati uliopangwa au kwa nafasi yoyote ya pekee, nitatoa ripoti kuhusu kazi yangu ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu na kupokea na kukubali maagizo na mashauri yake na kuyatekeleza kwa jitihada zangu zote. Kwa hayo yote Mungu anisaidie na hizi Injili takatifu za Mungu ninazozigusa kwa mikono yangu.
Tazameni mtumishi mwaminifu na mwenye busara, ambaye Bwana alimweka awe mwangalizi katika nyumba yake.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameitendea makuu, jina lake ni takatifu. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake, amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye vyeo kutoka viti vyao vya enzi, akawaweka wanyenyekevu. Wenye njaa amewashibisha mema, matajiri amewaacha waende mikono mitupu. Amempokea Israeli mtumishi wake, akiikumbuka huruma yake.
Baba wote mbinguni na duniani, umejipatia jina kutoka kwake.
Baba, jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Baba, kwa njia ya mwanao ulimfumbulia Yosefu fumbo lililokuwa siri kwa muda mrefu. Utusaidie tuweze kukiri kuwa mwanao ni Mungu na mtu. Baba, ulimwezesha Yosefu kukutumikia maishani mwake. Uziwezeshe akili zetu kuzingatia kwanza utawala wako na haki kabla ya kuvutwa na mambo mengine. Baba, ni matakwa yako kwamba kila mmoja aitikie na kutekeleza mwito wako. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, utupatie neema tuweze kuishi utakavyo wewe. Muumba wa vitu vyote, umekabidhi kazi yako mikononi mwetu. Ujalie kazi zetu ziwe na mastahili mbele yako. Baba, wewe ambaye watu wote wanaishi ndani yako, uwajalie marehemu uzima mpya kwa njia ya mwanao, waishi pamoja na Maria na Yosefu na watakatifu wako wote milele.
Bwana, utukumbuke katika utawala wako, kwa kuwa kwa kufuata mafundisho yako tunasali. Baba yetu uliye mbinguni.
Mwanzo wa wokovu wetu, Maria alipopata mimba na kumzaa mwanao, uliwaweka mama na huyo mtoto chini ya ulinzi wa Yosefu. Maombezi yake Yosefu yazidi kulisaidia kanisa lako kuyalinda mafumbo yako kiaminifu kama yeye alivyofanya, tena na kuwa ishara ya Kristo mwanadamu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Mtazamaji wa TBC1, ni kukumbushe kwamba Askofu Ludovick Minde ambaye anasimikwa hapa Moshi alikuwa ni askofu wa Jimbo Katoliki Kahama na amekuwa mchungaji mkuu wa Jimbo Katoliki Kahama kwa miaka 19, na sasa amepata uteuzi mpya kutoka kwa Baba Mtakatifu kuwa yeye atakuwa askofu wa Jimbo Katoliki Moshi. Na Jimbo Katoliki Moshi mpaka sasa tangu lianzishwe lina miaka 67. Imebakiza miaka mitatu tu ifikishe miaka 70. Hivyo linajiandaa kuadhimisha jubilei ya miaka 70 ya Ukristo katika Jimbo Katoliki Moshi. Kwa sasa kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki halina cha ziada. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika. Mimi ni Sara Pelaji, kwa heri kwa sasa.